S2KIZZY, nafikiri hii ni sign ambayo umeisikia kwenye hits kibao hapa mjini kwa sasa hivi, na nikikutajia tu chache zinaweza zikawa nyingi sana, lakini S2KIZZY ameweza kufanya ngoma nyingi sana na sign tune yake imeweza kutumika sana. Ukipita kwenye Instagram yake sasa hivi, S2KIZZY ametangaza bana, baada ya Ramadhani session itakuwa kiasi gani. Tunafahamu kila producers wamekuwa na utaratibu wao wa namna ambavyo wanapata mapato kutokana na kazi ambazo wamekuwa wakifanya na wasanii. Wao wanatengeneza beat, nyimbo zinaenda, wasanii wanapata mapato na wao pia kuna namna ambavyo wanafaidika. So hiki ndicho ambacho amekitangaza producer S2KIZZY kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameweka tweet hapa ambayo alipost kupitia akaunti yake ya Twitter, na hii tweet inasomeka: inshallah after Ramadan one session ni milioni 4.5, one song per 4.5 million. Hiki ndicho ambacho alikiandika S2KIZZY na akaisindikiza na caption, for the culture, since we work too hard for the hits, beat nyingi, ela nyingi, let's go. Alafu akaweka hashtag expensive producer. So huu ni ujumbe kwa wasanii ambao wanafanya kazi na S2KIZZY na wale ambao walikuwa wakitaka kufanya kazi na S2KIZZY. Ukitaka kuitaja A-list hapa huwezi kumkosa Diamond Platnumz, lakini huwezi kumkosa Marioo, Rayvanny pia, Jux na wasanii wengine wengi ambao wamefanya kazi na S2KIZZY na zikaenda. Whozu pia, so msanii ambaye unaweza kuacha kumtaja ambaye amefanya kazi na S2KIZZY na zikafanya vizuri, na wasanii wengine wengi ambao sijawataja lakini kazi zao zimeweza kusikika sign tune ya producer S2KIZZY. So ametangaza kwamba session ni wimbo mmoja ni milioni 4.5. So wewe utachagua kurekodi kwa S2KIZZY au kamtafute producer mwingine huko. Louis wa Mapopo ameacha comment hapa, mimi nishamalizana na wewe, nimekupa milioni 40 kwa ajili ya albamu yangu, hunidai. Hiki ndicho ambacho alikiandika Louis kwenye uwanja wa comment hapa kwenye post hii hapa ya S2KIZZY. Lakini Malkia Karen ameandika, kwa hiyo demo milioni 2 na laki 2. Eti hiyo ni comment ya Malkia Karen. Lakini director Ken ameandika, inabidi tupandishe bei za show pia kaka, mapromota sijui itakuwaje. Moze Iyobo ameandika, zombi basi tumalize lile swala letu kwanza alafu ndio upandishe bei. Na comment nyingine nyingi ambazo watu wengi wameiona kuwa ni positive. Nasubiri pia kuona comment yako hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV juu ya hili ambalo S2KIZZY amelitangaza. Wewe uko upande gani pia unakubaliana naye na unaona akitengeneza pesa na kuendelea kukuza jina lake, au unaona akikimbiwa na wasanii na vitu vingine kama hivyo? Tuondoshe comment yako hapo, endelea kutufuatilia, lakini usiache kudownload Farasi application na usiache kutumia pads kutoka Supermet Sanitary Pads. Unaweza kuwafollow kupitia ukurasa wao wa Instagram @supermet_tz.